Kumekuwa na hisia mseto miongoni mwa wakazi wa Nairobi kufuatia operesheni iliyoongozwa na afisa mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria, ya kukabiliana na utupaji haramu wa taka pamoja na miundombinu isiyoidhinishwa katika eneo la biashara la kati la jiji, CBD.
Nyi wote ni wa Burundi. Leo tumewashika. I'm not taking it easier. Kwa sababu ya illegal dumping. Tumbler zenu zote zilikuwa hapa na nini? So, wasimame wakiingia kwa gari ndio ile. Sasa. Waingie ndani. Waingie ndani. Wale ambao wanauza hii chai, sawa, na kudump, tumeanza operation ya kuwashika na kuwachukulia hatua. Wacha mnichukie kwamba nasafisha jiji kwa kuwashika, lakini lazima nifanye hii kazi ndio Nairobi ikuwe safi. Wacha niwe mbaya kwa sasa, lakini kuna siku mtanisherekea.
Katika operesheni hiyo, maafisa wa kaunti waliwakamata watu kadhaa wanaodaiwa kuwa raia wa Burundi kwa tuhuma za kuhusika na utupaji haramu wa taka na ukiukaji wa sheria za mazingira. Kaunti inasema hatua hiyo ni sehemu ya kampeni inayoendelea ya kurejesha usafi wa jiji, kulinda afya ya umma na kuhakikisha maeneo ya umma yanatumika kwa mujibu wa sheria.
Mahali mnainunua
Hao wote si wa chai. Kuna wa chai akae kando, wa crisps kando.
Wa chai wasimame hapa, wa crisps hapa.
Na njugu kando.
Eh? Eh?
Akizungumza wakati wa operesheni hiyo, Geoffrey Mosiria alisema kuwa serikali ya kaunti haitalegeza kamba katika mapambano dhidi ya uchafuzi wa mazingira. Alisisitiza kuwa kila mtu anayekiuka sheria za usimamizi wa taka atachukuliwa hatua za kisheria bila upendeleo.
Wananchi wa Nairobi hamjambo. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kwanza niwashukuru kwa ile support mmetupatia kwa kushirikiana nasi tusafishe jiji letu. CBD, we are going to continue cleaning it daily. Wale ambao wanafunga walkways, wale ambao wanachafua mazingira, ikiwa unafanya biashara, kama wewe ni hawker, ile masaa imetengwa, fanya, ukimaliza, safisha, okota uchafu yako, peleka mahali tumetenga. It's not going to be easy. Many of you are going to resist change, but I want to assure you, you all want a clean city, we must deliver it. Whatever it takes, we have to do it. It's not going to be an easy task. It's a tough one. We have to make some of the difficult decisions, but lazima iwork. Na ndio iwork. Kama walkway umeweka illegal structure, tutatoa. Kama umefunga mahali watu wanapitia, tutatoa. Tutasafisha jiji hadi ling'are. Daily, daily lazima tusafishe. It must work. Lazima iwork.
Hata hivyo, operesheni hiyo imezua mjadala miongoni mwa wananchi. Wapo wanaoiunga mkono wakisema ni hatua muhimu ya kuifanya Nairobi kuwa safi, salama na ya kuvutia zaidi. Wengine kwa upande wao wameitaka kaunti kuhakikisha sheria zinatekelezwa kwa haki, utu na bila ubaguzi. Serikali ya kaunti ya Nairobi imesema operesheni kama hizi zitaendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji, huku ikiwataka wananchi kushirikiana na mamlaka kwa kutupa taka katika maeneo yaliyotengwa na kuzingatia sheria za usafi wa mazingira.
So, wasimame wakiingia kwa gari ndio ile. Sasa. Ah, acha kufunga, acha ingie kwa gari.
Tembeni, tembeni.
Usifunge hata. Shika, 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 kila mmoja ashike moja.
Shika watu wawili.
Weka kwa gari.
Panda juu hapo. Panda juu.
We, wale wa chai wanipeleke mahali wanatoanga hii chai. Ndio niwaachilie. Mnatoanga wapi?
Panda juu.
Eh? Ati? Mnaitoa wapi? Wapi? Aha.
Mnatoa place moja?
Na hiyo karatasi yenye imebaniwa Kenya, hiyo karatasi hii yenye haifai kutumika, mnatoa wapi? Ama mnanunua wapi? Nataka mwenye anawauzia nishike yeye.